Live. You're listening to Live with Men Men Men, the Podcast.
Karibu tena kwenye episode nyingine ya Men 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 the Podcast. Asante sana kwa ambaye umeendelea kutusikiliza, umekuwa kutusikiliza kwa muda wote ambao toka tumeanza. Na again, kama unataka kusikiliza episodes zetu zilizopita, then unaweza ukaingia sehemu yoyote ambayo unaweza kutupata, either Boomplay au Audiomack au Apple Podcast au Spotify pia. So pale ndio episode zetu zote zilizopita zipo. Na kama tunavyosema kila siku kwamba kwenye Men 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 the Podcast tunajaribu kuzungumzia challenges ambazo wanaume wanapitia, lakini vile vile tunajaribu kuhusianisha hizo na mambo ya mental health. Na again, why tunazungumzia mental health for men? Kwa sababu ni muhimu na kwa sababu sio watu wengi sana wanakuwa wanalizungumzia hilo. Kwa hiyo ni muhimu sana sisi kuweza kukaa na kudiscuss kuhusiana na mambo ya mental health for men. So again, thank you for listening. Unaweza ukatupata Twitter @menthepodcast na Instagram pia @menthepodcast. Nadia is here.
Hey.
Again, thank you mtangazaji mwenzangu. Na kama unasikiza leo for the first time, Nadia is a therapist. She's ni watu wa ushauri nasaha. Kwa hiyo mara nyingi tunakuwa naye hapa ili aweze kutusaidia kuweka vitu vingi into perspective. Kama unavyojua mimi ni mwandishi wa habari, sina chochote ninachojua. All I can do is ask questions. Lakini thankfully for Nadia ambaye anakuja hapa kuweza kutusaidia kuweka vitu katika right perspective. Na njia ya kumpata, siwezi kutoa namba zake za simu, amesema hataki. Kwa hiyo you can easily go to Instagram account. Nadia, you still don't tweet. Oh, now you do.
I don't.
Nadia amegoma kutweet. I think we should start a hashtag. Get na leo tuko na mtu ambaye anaweza akatusaidia easily ku start hashtag get Nadia back on Twitter. Yeah? Nadia unaweza kumpata kupitia akaunti yake ya Instagram ambayo ni Mind Matters TZ, Mind Matters TZ. Na kama una shida naye, ukiingia kwenye bio ya pale ya Instagram page yake, then there's a link ambayo itakupeleka moja kwa moja kwenye website yake na kazi anazozifanya, and then from there utapata namna ya kuweza kumcontact. Leo bwana tupo na Blow. Tupo na Blow. Watu wa Twitter they understand this nikisema tuko na Blow. Lakini kwa watu ambao hawafahamu tuko na brother hapa, Salim Al Hassas aka Papa Mchoyo aka kipande cha waya aka biskuti ya chuma.
Yeah. Kipande cha waya.
We Salim, aka zote zilikuwa zilitokea wapi?
Majina tunapewa mtaani. Unajua sisi tumezaliwa, hatukuzaliwa Masaki, tumezaliwa mtaani. Nimezaliwa Mlalakuwa, nimekulia Magomeni, Kawe, Sinza, Tandale, hivyo ndo vijiwe vyetu. Kwa huko unapewa majina ya aina mbalimbali. Kama hiyo Papa Mchoyo nilipewa Magomeni. Kipande cha waya kilitoka Magomeni vile vile.
Kipande cha waya, biskuti ya chuma.
Hiyo imetoka Mlalakuwa hiyo. Yaani hiyo mtu alisema hela yangu mimi hailiki kama biskuti ya chuma.
La, hiyo moja. Pili, Salim wewe ndio mtu ambaye namjua ulihama kutoka kushabikia Arsenal kwenda Man City.
Ndio.
Na ulikuwa mshabiki wa Arsenal kweli kweli yani.
Ni kweli.
Why? What happened?
Unajua ukishabikia Arsenal unakuwa una uhakika kila weekend yako itaharibia. Yaani wewe unakaa wiki nzima, ukifika weekend una uhakika kabisa mtu ananiharibia weekend yangu. Sasa nimekaa kama miaka 9 10 nikiwa na uhakika kila weekend mimi mood yangu itaharibika. Na unajua timu ya mpira sio mama mzazi.
Maana tamki unaweza ukaacha.
Mke unaweza baba mwenyewe unaweza kumkataa ukasema sio baba yangu.
Mama. Ila mama
Mama mzazi huwezi kuhama mama. Kwa hiyo vitu vingine hata dunia yenyewe tutaiacha, at the end of the day tutakufa, tutaacha.
itakuwa timu.
Dini, mtu anabadilisha dini.
Itakuwa timu ya mpira.
Rangi ya ngozi unabadilisha, unakuwa mweupe.
Watu.
Sasa itakuwa timu ya mpira initese.
Kwa hiyo mzee ukabwaga majanga na sio tu ukanunua na jezi kabisa za Man City.
I say. Yaani kwani nijitese, nina mambo mengi kichwani ya kunitesa mpaka timu ya mpira sasa.
Ladies and gentlemen, tuko na Salim Al-Hassas ambaye tupo ndani na tuna vingi sana ambavyo tunataka kudiscuss na Salim. Kwa watu ambao wamekuwa labda kama wanatumia mitandao ya kijamii wengi, especially Twitter, wanakufahamu wengi sana.
Yeah.
Na watu wengi wanakufahamu kwa sababu mimi I think mimi nimekufahamu wewe zamani sana. Toka Dar Floods kipindi kile tunazunguka mitaani kule tunahangaika kusaidia mafuriko yaliyotokea kipindi kile. Mimi ndio nilikufahamu kipindi kile na tukaanza kufahamiana kipindi hicho.
Ya Jangwani.
Lakini kiangalia kwa sasa hivi watu wengi wanakufahamu, wanafahamu Salimu ambaye akiamka asubuhi anapiga picha huko kwenye balcony na anatuonyesha gari zake 4 zilizotulia pale nyumbani.
Yeah.
Salimu ambaye sasa hivi wengi tunamfahamu Salimu ambaye anaenda kwenye Grand Prix
Yeah.
Dubai, unaenda kumwangalia Lewis Hamilton.
Yeah.
Salimu ambaye tunamfahamu sasa hivi ni Salimu anaweza mchana akawa yuko Posta, jioni akatuambia amepanda ndege anaenda Rwanda.
No, seriously, watu wanakufahamu hivyo sasa hivi, na wengi ambao wakufahamu wanajua kwamba wewe ni mtu atakuwa mtu wa kuflex tu na vitu kama hivyo. Lakini kitu ambacho nataka tuzungumze leo ni kwamba kuna siku, na thankfully kuna mtu ndo alinikumbusha hichi kitu na siwezi kumtaja, lakini anajijua yeye mwenyewe. Kuna siku ulitweet kitu kimoja ambacho sijui watu wengine kwangu mimi ilikuwa ni nao nilivyoanza kufanya hizi episode, tulianza kufanya podcast ya Men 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 the Podcast, nikajua kwamba ni kitu ambacho tunaweza kuja kuzungumza. Kuna siku uliandika kwamba ulirudisha familia yote nyumbani.
Yeah.
Familia yote, tunasema familia tu ni kwamba wewe, wife, na ulikuwa na watoto wangapi kipindi hicho?
Mke wangu alikuwa mjamzito. Wa kwanza tulipoteza. So alikuwa kwa hesabu ni wa pili, lakini ndio wa kwanza sasa hivi.
Kwa kipindi hicho wife ndo mjamzito.
Yeah.
Ukarudisha familia yote nyumbani.
Yes.
Tell me what happened. Nini kilitokea mzee?
Mimi mwanzo wakati na nimemaliza chuo nimeanza kujitegemea kutafuta.
Umemaliza Mlimani pale?
Yeah, nimemaliza Mlimani 2009. Wazanzibari ukiwa husomi unaanza kuulizwa unaoa lini. Na kwa mtoto wa kike anaweza akaulizwa hata wakati anasoma. Unaweza kuwa umemaliza degree unataka kufanya masters, unaambiwa hapana, olewa kwanza. Yaani nilipomaliza chuo mama akaanza kuuliza unaoa lini. Wakati hata kazi sijapata. Nafanya fanya vibiashara vidogo vidogo. Na sisi tunaamini, wanasema mtoto atafanya kazi ya babake. Kwa mzee alikuwa mfanya biashara, na mimi nikaanza kufanya biashara vidogo vidogo. Nikamwambia mama, bwana mimi nikianza kupata, ukiona narudi nyumbani nina excess ya shilingi 2000 imebaki nyumbani, basi nitafutie mke. Kwa hiyo tukakaa, mama mwenyewe akaona kuwa mimi nimeanza kujiweza. Yeye mwenyewe sijui kwa vigezo vyake.
Lakini ulikuwa unajionaje wakati mama anaona hivyo?
Mimi nilikuwa na pesa ya kukaa na kina Sajo na kina Gilsanti na kina Edwin, kukaa sehemu tukapiga story kidogo, watu wakanywa kanywa soda bia. Basi hizo ndo nilikuwa naona mimi nina hela. Kwa mimi niliona niko tayari kuingia kwenye ndoa. Bas nikatafutiwa mke, mama alinitafutia mke actually. Aliniambia kuna mtoto wa fulani nataka umuoe. Nikamwambia dufu, kwao watanikataa kwa sababu kwao kidogo hali yao nzuri. Nikamwambia kwao watanikataa. Mama akaniambia hapana, hawezi kukataa kwa sababu hata dada yake kaolewa na mtu ambaye ana hali kama ya kwako. Kwao sio wabaguzi. Kwao usijali kuwa wewe huna kazi maalumu, huna pa kukaa. Wewe omba Mungu, kwa sababu ndoa inaandikwa na Mwenyezi Mungu, haiandikwi na binadamu. Na kwao sio wabaguzi. Akanipa na namba ya simu ya binti.
Ya binti. Kwa mama ndo akawa kiungo mchezeshaji kwenye
Mama akawa kiungo mchezeshaji. Sasa na mimi sikuwa, wanaita domo zege. Sikuwa hivyo, sikuweza kabisa kumwambia binti. Kwa hiyo nilichofanya, kuna anko wangu ambaye ameoa kwao, nikamfuata mke wake ambaye mimi anakuwa ni shangazi yangu. Akaniambia, haya, ngoja nitaongea naye. Akaongea naye, akasema yeye yuko tayari kuolewa, hana neno. Kwa hiyo wazazi wakaenda kwa wazazi wake. Wazazi wake wakauliza yule bwana anapakukaa, sababu kazi wanajua anafanya fanya biashara ndogo ndogo. Anapakukaa hana. Mzee wake akakubali mimi kunikodisha nyumba. Yaani actually sio akakubali, akapropose anikodishe nyumba Magomeni. Tukakubaliana kodi, mimi nikakodi, nikakaa kama mwezi mmoja kabla ya ndoa. Nilikuwa naweka weka vitu ndani. Basi kamuoa, nikakaa. Sasa unajua ndo mara ya kwanza naingia kwenye ndoa, na ndoa zina challenges zake na maisha. Na bahati mbaya nilikuwa nimeoa kidogo watu ambao kwao wanajiweza. Kwa nikataka ku live to impress. Yani nisiwe mnyonge,
ukataka kuishi katika ile standard. Ukataka kujitutumua kidogo.
kujitutumua. Na katika kujitutumua kulinisaidia kwa sababu ilinisababisha ni haso zaidi. Niliongeza haso zangu kuliko nilivyokuwa na haso nilivyokuwa mwanzo. Nashukuru Mungu tulipata kidogo. Tukashauriana mke wangu kwa sababu yeye kwao wana duka kubwa la jumla. Akasema unajua wao wana wateja wengi wa sehemu mbalimbali na wengi hawawezi kufika kwenye duka lao kwa sababu wana bidhaa ndogo. Kama tukiweza kuchanga pesa tukanunua kenta ya kusupply, tutafanya biashara nzuri. Kwa tukawa tukachanga changa pesa zetu kidogo zikatimia, tukanunua kenta, tukawa tunachukua mzigo kwa malikauli kwao. Sasa tunachukua mzigo tuna supply maduka ya Kawe mpaka Bunju. Kwa hiyo sasa Mwenyezi Mungu akatujalia tukafanya maisha, na mimi biashara zangu nilizokuwa nafanya nyingine tukapata vizuri sana. Challenge ikaja, dereva ambaye tulikuwa naye akaanza kuingia tamaa. Na kupata tulipata kwa sababu yeye mwenyewe binafsi alinunua kiwanja Kiluvya na kiwanja Mbagala.
Dereva.
Dereva. Kwa sababu tulikuwa tunampa let's say ngano, tunamwambia nenda kauze 25,000. Akifika Bunju anakuta yeye, kwa sababu Bunju watu wanauza 26,000, yeye anauza 25,500 na kampelekea mtu dukani. Kwa kuna 500 500 zake alipata sana.
Kwa anachukua 500.
Plus posho ya jioni ya 15,000 kila siku. Na mshahara wa mwisho wa mwezi wa 150,000. Alimeki sana. Na unajua ukipata hela unazitaka zaidi. Kwa hiyo kwenye mwezi wa mimi nilioa actually nilioa mwezi wa 12 2010. Kwa hiyo kwenye 2011 mwezi wa 10, mwezi wa 11 huko, jamaa akaanza kupunguza hela kwenye mzigo akileta. Yaani akileta pesa anasema kuna mtu nimemkopesha, atalipa. Kwa hiyo kuna deni lina run, linazunguka linazunguka. Alivyoona hawezi kuirudisha lile deni sasa, akaamua siku moja akachukua mzigo mkubwa. Nakumbuka alichukua mzigo wa asubuhi, alipakia mzigo wa milioni 20. Tayari kuna deni ambalo lina run kwenye mikono ya watu kama milioni 15. Akachukua mzigo wa milioni 20 akaenda nao asubuhi. Nakumbuka ngano zilikuwa zimeadimika. Sasa na sisi kwa sababu pale dukani kwa baba mkwe unapakia tu. Kwa hiyo akafika asubuhi akapakiliwa tu. Akaenda chap chapu saa 6 akageuza bila ya kunambia mimi, akaongea na wife. Mimi tayari nishajua, unajua sometimes hatushare kila kitu na wake zetu. Nilishajua tuna challenge hiyo ya kuna deni kubwa liko mtaani. Kwa nilianza kuwa na mlimit idadi ya mzigo unaochukua. Asije akachukua hela nyingi alafu akapotea. Kwa sasa akamwambia wife kuwa narudi nipakilie tena bila kunipa taarifa mimi. Akaenda akapakiliwa mzigo mwingine wa karibia milioni 15. Kwa tayari alikuwa na 20, akaenda akapakia 15
Na kuna 15 ambao kwenye deni lipo nje.
kwenye deni ipo.
Kwa hiyo tunazungumzia roughly milioni 50 hapo.
Yeah.
Yeah.
Akatoka na ule mzigo, akaenda akauza, akapaki gari, akapotea. Hapo sasa ndio maisha nilianza kuyaona rasmi. Huko toka nimezaliwa nilikuwa bado sijayaona maisha, nilikuwa
Alafu ndo tunasema mtaa nobody can stop reggae.
I say, unajua kule mtaani wanasema mtanange. Maisha yakawa mtanange, yani nilikuwa sioni mbele. Na mind you tunakaa kwenye nyumba ya baba mkwe ambaye ametukodisha. Ni biashara, yani kama mambo ya family tunaongea nyumbani, kama mambo ya biashara tunafanya biashara. Umekopa mzigo kwangu unatakiwa urudishe hela. Yani simple as that. Kwa sasa tukakaa nyumbani sasa na mke wangu. Tukajadiliana. Unajua na siku ile nasema mimi communication is the key.
Mawasiliano ni muhimu sana.
Ni muhimu sana. Wanaume huwa tunajiwekea vitu wenyewe, hatujui kuwa wake zetu kumbe wanaonaga mengi sana, wana uwezo mkubwa sana kutushauri. Bas nikakaa na hiyo ilikaa karibia mwezi au wiki mbili nateseka nao mimi.
Humwambii mtu yeyote.
Yeah, wife anajua lakini hajui exact situation ambayo tunayo ni kubwa kiasi gani, kwa sababu yeye anaenda kazini, anarudi usiku tunakula, lakini situation ni kubwa kiasi gani hajui, kwa sababu tayari mimi na kuna gari ambayo imekufa engine na pesa imepotea, tuna deni kubwa, na wife hajui kama kuna milioni 15 ilikuwa ina run huko nyuma ambayo haipo, ishapotea kwenye mahesabu yetu sisi.
Wife anajua
Yeye akiona asubuhi pesa zikija tunaenda kulipa mzigo tunapakia mwingine, hajui kama kuna deni kubwa lina run. Kwa sababu baada ya kushauriana nikamwambia bwana, mimi nimeshindwa, lazima tukubali tumeshindwa. Wife akanambia ngoja niongee na dada yangu, dada yake alikuwa Uingereza. Bwana tukopeshe pesa au atusaidie pesa tulipe kodi ya nyumba. Yaani hatukuwa kabisa na hata na kodi ya nyumba. Basi na hiyo iliniuma sana, yani kuwa nimefikia hatua mimi naomba kodi ya nyumba kwa shemeji yangu ambaye yuko Uingereza anakaa kwa mumewe.
kwa shemeji yako.
Kwa hiyo actually pesa hiyo itaombwa kwa mume wake, mume mwenzangu.
Mume mwenzako tunasema.
Kwa hiyo na mimi nikamwambia wife, bwana mimi nyumbani sijaua na kwetu watanipokea kwa mikono miwili, mimi naomba turudi nyumbani. Wife akakataa siku ya kwanza, akamwambia bwana haiwezekani.
Kama ambavyo wewe ulikuwa huwezi kuomba hela kwa shemeji, na yeye ilikuwa hivyo hivyo kwamba da, mimi nirudi kwa mkwe ukweni na nini.
Nirudi kukaa kwa mkwe, na actually ni chumba cha uani. Nirudi kwenda kukaa chumba cha uani. Yaani alikuwa mzito sana. Nikamwambia bwana hatuna jinsi. Uzuri pale kwa mama yangu mimi tutakula, tutakunywa, asubuhi wakitoka tutatoka wote, watatupa lifti. Hatudaiwi kodi, hatudaiwi umeme, hatudaiwi maji, hatuna kitu chochote kinachodaiwa sisi. Hata kama tutakaa ndani tu hatutafanya kazi maisha yetu yote, tutakula, tutakunywa. Basi baada ya kumconvince, na hatukuwa na option nyingine zaidi. Yaani option ndo pekee kuliko kuchukua pesa kwa shemeji. Nikagoma kama turudi nyumbani. Sio kitu kibaya kurudi nyumbani kuanza moja. Kwa tukarudi nyumbani kuanza moja. Wakati tunarudi tumepakia vitu vyetu kwenye kenta, nikawa namwambia tukutana na Discover 3. Nikamwambia unaiona ile gari ile? Ile mimi nitakununulia.
Unaongea maneno wakati upo kwenye kenta.
Tunarudi nyumbani maisha yametushinda.
Alafu wewe Unaambia nitakununulia Discovery 3.
Nitakununulia Discovery 3. Alafu alikuwa ni mjamzito na wanasema first trimester ambayo inakera sana.
But
Ina stress.
alikuwa hakutaka hata kusikia upuuzi wako.
Yaani ina stress sana. Kwa kwanza alikuwa na stress nyingi sana.
Alafu wewe unaongea maneno yake ya kijinga, utamnunulia Discovery 3 wakati uko kwenye Kent unapeleka vitu nyumbani.
Akaniambia tafuta kwanza kodi ya nyumba. Tafuta kwanza kodi ya nyumba.
Tafuta kodi ndio ufikirie Discovery 3.
I say niliishi kwa stress sana sana sana, yani asikwambie mtu, kuna kila mtu, unajua kila mwanaume ana stress zake kichwani.
Yeah.
Unafikiria wewe kwako mengi, lakini kuna mwingine na ya kwake ukiyasikia ni makubwa zaidi yako. Kwa hiyo hiyo ndio kwa inanipa hope kuwa narudi nyumbani, lakini inawezekana kuna watu wana matatizo. Na kweli mimi nimefika nyumbani nashusha mizigo, watu sababu mimi nilikuwa nimekulia Mlalakuwa, watu waliniona nilihama, wakaona huyu jamaa ana maisha fulani mazuri sana, kayapatia maisha.
Amepatia maisha tunasema.
Kwa hiyo nilivyorudi nikaanza kuchezea na mizinga. Mtu anakuja, bwana mwanangu kafukuzwa ada na nini na nini, hawajui nini.
Wakati wewe huna kodi.
Mimi sina kodi.
Yeah.
Na kodi ilikuwa ndogo, yani kodi kwa baba mkwe kodi ndogo sana. Sio kama nilishindwa 200,000 kwa mwezi. Sio kama nilishindwa kodi ya mamilioni, hapana. Na kitu kingine sikuweza kuenda kumuomba baba mkwe kwa sababu toka mwanzo walikuwa wanajua mimi nimeoa, nimepewa na nyumba nikae, ambayo inajenga picha mbaya kwa tabia ya kiume.
Yeah.
Kuwa mimi nimeoa kwa mtu ambaye kidogo anajiweza, nimepewa na nyumba niishi. Basi kwa sikuweza kwenda kumuomba tena kuwa mzee tunaomba tu extend kidogo tupambane na hali zetu. Kwa nikarudisha mpira kwa kipa. Nifika nyumbani tukakaa chini na baba na mama, nikawaelezea shida zangu kuwa mzee mimi nimekwama. Nina deni kubwa, gari ambayo nilikuwa naitegemea imekufa engine, sina mtaji, sina maisha, yani sina pa kuanzia kimsingi. Mama akanambia sasa na mimi sina cha kukupa, cha kufanya tu mobilize watu ambao tunawajua sisi, tutengeneze kitu kama upatu. Sasa mimi najua wewe ni hustler, unaweza ukahustle your way back. Kwa mama akawaambia baadhi ya watu ambao alikuwa anawajua na ndugu kuwa tucheze upatu wa milioni 1 kwa mwezi, lakini mimi ndio nitakuwa wa kwanza kupokea. Kwa hiyo ikapatikana watu wakajitokeza pale, tukapata watu 10.
Mama akatisha tena. Kwanza akakupa mke na hiyo upatu pia akatisha vile vile.
Yeah. Kimsingi hata mahari mama ndo alilipa. Sikulipa mahari.
Yeah.
Mama ndo alilipa mahari. Na unajua kwa Waarabu unalipa mahari, unalipa seti ya dhahabu, unalipa. Mama ndo alitisha. Na ndio maana mpaka leo mama yangu mimi na mke wangu ni marafiki wakubwa sana.
Yeah.
Unajua dada zangu wanasikiliza, watakuwa watasikiliza.
Yeah.
Kimsingi pengine zaidi ya dada zangu walivyo na mama.
Wow. Yeah.
Kwa hiyo tukacheza upatu, mimi nikapewa ile milioni 10. Nikanunua engine ya Kenta milioni 7, nikabakia na milioni 3. Nikaenda kwa baba mkwe nikamuelezea situation, nikamwambia mimi nitalipa. Sikimbii maana mimi nipo yani. Bas nikaanza mimi mwenyewe sasa, nikaingia kwenye Kenta na yule dereva alikuwa na utingo wake, anaitwa Shafi. Dereva anaitwa Juma actually. Na ili jina la Juma kwanza sio jina lake halisi. Kitu ambacho ni moja ya weaknesses zangu ni hizo. Huyu jamaa sikuwahi hata kumjua jina lake halisi, ambapo nilimkabidhi gari na mzigo zaidi ya milioni 20 kila siku anazungusha. Sikuwahi kumjua, nilimkuta Kitumbini. Tulikuwa mimi nilikuwa nafanya biashara Kitumbini, na supply mizigo, nanunua huku napeleka Kitumbini. Basi jamaa nilimkuta tu Kitumbini, nikamfundisha gari. Alikuwa anachangamkia, nikifika na gari yangu nimepakia kwenye gari ambayo nilipewa na baba, ilikuwa la mzee.
Anakuwa mcheshi.
Mcheshi ananisaidia kushusha mizigo na nini.
Ukampenda tu.
Nikampenda, nikamfundisha gari. Basi akawa ni mtu wangu wa karibu sana. Na mara moja ilitokea kuna mtu anaitwa Temba alikosea kunipa pesa. Ilikuwa anipe milioni 5 ambayo nilikuwa nadai, akanipa milioni 10 za 5,000 5,000 zile. Alijua zimefungwa milioni 2.5, milioni 2.5.
Yeah.
Kumbe zimefungwa milioni 5 5.
Yeah.
Kwa tulirudi nyumbani nikamwambia Juma, bwana huyu jamaa amekosea, kanizidishia hela. Na unajua akili ya ujana tena.
Yeah.
Basi nika tufanyeje? Nimrudishie kweli? Nimrudishie kweli? Juma akanambia hapana. Hela ya mtu huwezi kuchukua bwana.
Rudisha.
Hakuna, itakupeleka wapi? Okay, let's say umepata milioni 5 sasa hivi. Utaifikisha wapi? Utapata nini? Utajenga? Hakuna kitu utapata.
Rudisha hela ya watu.
Rudisha hela ya watu.
Ukazidi kumwamini Juma.
Kweli pesa ya watu nilirudisha siku ya pili kwa Temba. The same Juma akaja akanichukulia pesa nyingi sana na akapotea na
Yeah.
huyu Shafii nikawa naye kwenye gari.
Yeah. Yeah.
Tukaanza kuhustle asubuhi, tunapakia mzigo tunapeleka kuuza. Na unajua ukiwa mjini hapa na uaminifu wa watu, Kuna jamaa dada yangu actually akaniamini na kikeri chake, bwana hiki kikeri bwana, nataka hebu nitafutie mtu awe na anapakia mizigo, kilikuwa kina bodi. Kwa sasa mimi nikampa Shafii kenta kubwa apeleke mizigo, mimi nikawa natoka na keri, napakia mizigo, napeleka Kawe, napeleka
Kwa ambao wafahamu keri ndio tunaita kirikusa.
wa Kirikuu, lakini kwa kina bodi nyuma, napeleka kwenye maduka. Bas hapo ndo nilivyorudi sasa kwenye mfumo wa maisha wa kidogo kupata hela ya kula nyumbani. Na ilichukua muda, na bahati nzuri nilikuwa sidaiwi chakula, sidaiwi umeme, sidaiwi maji, kwa hiyo kila senti ninayoipata ilikuwa na save.
Si nyumbani kila
Na bahati nzuri mke wangu mimi ni mchumi mzuri sana. Mzuri sana. Kwa hiyo niliweza kusave pesa nyingi kwa kipindi kifupi. Tukafanikiwa kulipa na madeni. Madeni yote tulilipa kwa mzee. Kwa hapo ndo nilivyorudi.
Yeah. Na Discovery 3 ilipatikana
Na Discovery 3 nilinunua.
baada ya kuwa umeshalipa nyumba na umeweza kuwa na nyumba yako.
Yeah.
Wow, that's a nice one.
Na ilinichukua mwaka mmoja actually kuanza kujenga.
Baada ya kurudi nyumbani, ulikaa nyumbani muda gani?
Nilikaa nyumbani mwaka mmoja.
Mwaka mmoja. Baada ya mwaka mmoja ukaenda kupanga tena kwingine.
Hapana.
Au
Baada ya mwaka mmoja, yani actually nilifika mwezi wa 10 nikaanza ujenzi. Kuwa sasa kila faida tunayoipata. Wakati nafanya nalipa madeni, nilikuwa nalipa madeni lakini naweka kila siku nikipata 50,000 kwenye haso zangu zingine nanunua tofali. Nikipata pesa na kwa hiyo mpaka imefika mwezi wa 10 nilikuwa na tofali zaidi ya 3,000 ambazo zilikuwa zinatosha kabisa kujenga nyumba. Kanunua simenti na mchanga nikajenga, na tukahamia mwezi wa 12, mwaka mmoja baada ya kuhama kwenye nyumba ya kupanga.
ukarudi kwenye nyumba yako.
Tukarudi nyumbani kwa wazazi.
Unaweza ulikuwa na hasira.
Tukarudi kwenye nyumba yangu ambayo haikuwa imekamilika. Ilikuwa hakuna maji, hakuna madirisha, hatujaweka wavu, tukagongea tu wavu, tukahamia hivyo hivyo. Kwa sababu nilimwahidi mke wangu, hapa tunakaa temporary.
Yeah, ukutaka kuhamisha majeshi mazima. Salim, that's a very, very, I would say, positive story kwamba ukiangalia ulipoanzia, iliposhuka and then ukapanda tena. Kwa wanaume tulio wengi hasa ambao tupo kwenye familia, tumeoa, tumeoa, tuna familia na vitu kama hivyo, changamoto tunakutana nazo nyingi sana, lakini moja kati ya issue ambayo ni ngumu sana, labda wewe kwako inasema kuna either kulikuwa hakuna option, like you said, kulikuwa hakuna option.
Yeah. Yeah.
Mwingine ile pride angeweza kusema, "Ah, kuliko kurudi nyumbani kwetu, acha tu nichukue hela kwa shemeji."
Yeah.
Unaona, kuliko kuchukua tu, acha tu nichukue hela kwa shemeji, au hata kwa shemeji sitaki, nyumbani haturudi, ngoja nikaingia kwenye madeni mengine nikapambana, kwa sababu tumeelewa, tunaaminishwa kwamba inabidi upambane, inabidi ulete, yani inabidi uweze kuwa kupeleka kila kitu nyumbani. So kitendo cha yeye kusema kwamba ngoja nichukue break nirudishe mpira kwa kipa, kitu cha kishujaa sana.
Yeah.
Unadhani kwamba mazingira gani yalikupelekea kufanya hivyo, kwamba toka nyumbani, toka zamani mazingira ya nyumbani yalikuwa friendly kiasi hicho, au unahisi kwamba ni kwa nini ni vigumu sana kwa wanaume walio wengi kufanya hicho kitu?
Mimi kwanza bahati nzuri nilipata bahati kuwa kizazi cha mitandao hakikuwa cha kuseti standard kubwa sana kama ilivyo sasa hivi. Sasa hivi hata kama bado hujaoa watu wanaambiwa wahame nyumbani. Kabla hujaoa watu wanaongea kuwa kukaa nyumbani ni kitu kibaya. Kwa mimi sikupata kikwazo hicho cha kurudi nyumbani kwa maana ya standard ambayo watu wameziseti. Ilikuwa ni kumeza pride yangu mwenyewe kuwa mtaani watanionaje. Kurudi mtaani ambapo nilikuwa nakaa nimeoa, ni watu wanajua jamaa amehamia, ametoka hapa Mlalakuwa ambao ni uswahilini sana. Kuna matope, magenge, wavuta bangi, wavuta unga, huyu jamaa maisha kayapatia kidogo ameondoka. Sasa kurudi tena wananiona kila siku tunakutana gengeni. Kumeza ile pride, hicho ndio kilikuwa kikubwa kwangu, kigumu sana maamuzi ya kuyafanya. Kama nilivyosema, kilichonisaidia ni kuwa hakukuwa na standard kubwa kipindi hicho 2010.
Nadia, do you think kwamba wanaume wengi wanakuwa pressure na hizi standard ambazo zinawekwa?
There is a lot of standard set. So not even kwa sababu ya social media sasa hivi na all the technology now, hata zamani. Because where is pride coming from? The pride is coming from because I learned you can't do this.
Yeah.
Inahitaji kama mwanaume, educated man, or even a man alikuwa ameoa, unabidi uweze uhame nyumbani.
Uhame nyumbani.
Kwanza wewe wanakuangalia as, okay, now you've made it, you're working, also leta nyumbani pia. So support your family na nyumbani pia will support. So I think social media has kind of amped it even more, kwa sababu labda kama unaishi kwenye society or community that doesn't have those pressures, unazipata nao secondary kwenye mtandao wako. So now hata watu walikuwa wanaishi in communities kwamba hizi pressures hamna na there wasn't any issue mtu kukaa nyumbani au kuendelea kuishi nyumbani. Kwa sababu sasa kuna culture zingine mpaka sasa hivi mtoto wa kiume akioa anamleta mke wake nyumbani kwa wazazi wake. Kuna culture zingine ziko hivyo mpaka sasa, lakini watu wanapata tabu sana because of social media.
Yeah.
So watu wanahama from their culture kwa sababu mtandaoni, ah, mbona mwenzangu amehama au mwenzangu anaishi mwenyewe and etc. So ukiangalia kuna some cultures zina favor mtu kurudi kukaa nyumbani, using nyumbani as home base as it is.
Yeah.
Na kuna cultures zingine ambao wanasema okay, ukishafika miaka 18, like let's say Western culture, mtu akifika miaka 18, haya, nenda kajitegemee. Na sisi hapa pia hiyo culture ipo. Kuna household zingine ukishafika a certain age unaambiwa haya, sasa umeshakuwa mtu mzima, nenda katafuta ya kwako. So these pressures are there na zinaweza zikawa very loud or very subtle. So hawakuambii, lakini
Unaona.
unaona the way wanavyoongea na wewe, the actions, kila kitu, you feel it.
Unaona.
Na social media just made it even worse because now unaweza ukakaa remote area, hizo pressures unazipata kwenye simu.
Yeah. Yeah. Salim, experience yako imekufanya uwe na mtazamo gani sasa hivi kuhusu maisha na kuhusiana na pressure ya wanaume wanaopitia?
Yeah.
Nielezee kidogo hapo.
Ilinibadilisha sana. Hasa kwa mimi ambaye nilikuwa ni fresh from school na ujana wa kipindi kile, vijana ambao tulikuwa tunakutana, ukitoka kwenye mishe zako jioni tunakutana, tunakaa, unaona kuna watu kina Devi Matete, kina Michael, kina Sajo wanalipa bili alafu wanatoa tip 100,000 kipindi hicho. Halafu mimi nakuja kukaa kwenye situation ambayo inabidi nirudi nyumbani, familia yote nirudishe nyumbani kwa sababu nimekosa kodi ya shilingi 200,000.
Lakini sasa hivi ndio unatoa tip 100,000 mzee.
Hapana, natoa tipu wapi? Nikitoka nyumbani narudi kazini, kazini nyumbani.
Nisikusingizie wala nisikuzushie maneno ya uongo.
Usinisingizie. Mke wangu anasikiliza.
Yeah.
Kwa hiyo ilinifundisha kumbe kuna ugumu na actually marafiki zangu hawakujua hilo mpaka sasa hivi tunafunguka. Actually mpaka baada ya kutweet ile, kuna marafiki, kumbe huyu jamaa alipitia pagumu, sisi tunamuona kwenye mitandao tunaona kama ni cheesecake anakata tu asubuhi maisha yanaendelea, kumbe alipitia kule. Ushaona? Kwa hiyo kwa sababu wao wameona na mimi niliiona, kuwa najua kumbe unaweza ukamwona Michael Baruti ana tweet, ana yuko happy, lakini pengine hata pale anapokaa kashahama, kasharudi nyumbani, pengine anadaiwa kodi hata kulipa hajalipa. Ilinibadilisha mtazamo wangu mkubwa sana kwa watu, na actually ndio maana mpaka leo mimi mtu akinijia na shida inakuwa inaniumiza sana, kwa sababu naelewa. Kwa hiyo imenibadilisha sana mtazamo wangu kuhusu wanaume, tunavyotembea, tunavyoishi, tunaangalia mpira, tunapiga makelele, wakati unajua nyumbani huko ni balaa kabisa.
Yeah. Na do you think ulikuwa depressed kipindi hicho?
Nilikuwa depressed kwa definition zote za depression. Sikuwahi kufikiria kujiua kwa sababu Waislamu tunaamini ukijiua unaenda motoni direct. Kwa hiyo nilisema huyu jamaa simpi access.
Hiyo ndio sababu pekee ulifanya usijiue ni dini.
Ni dini.
Yeah.
Ni dini, ni dini, ni dini. Na ulichongea ni very, as much as tunacheka, lakini kuna Nadia anajua kuna conversation nyingi ambazo tumekuwa nazo hapa. Watu wanaongea ni kwa namna gani dini ziliweza kuwasaidia wao kufika sehemu mbaya zaidi ambayo probably wangefika kama muongozo wa kidini usingekuwepo.
Yes. Pengine ni moja ya vitu ambavyo vimetusaidia Tanzania kuwa na hizi dini mbili, Waislamu na Wakristo. Pengine ni moja wapo vitu vimetusaidia tunaishi hivi. Sababu kuna nchi ambazo hazina dini. Ukienda South Africa, wale warangirangi wa Soweto hawana dini. Kwa mtu anajua nikikua mimi naogopa polisi.
Siogopi Mungu.
Kwa polisi kama hakuniona basi mimi nakuua. Yaani ndio maisha yapo hivyo.
Yeah.
Sasa si polisi hawajaniona na kitu kingine naogopa.
Yeah.
Kwa kuna vitu vingi tumeviepuka kutokana na dini.
Yeah, tukirudi kwenye swala la depression unavyosema kwamba tunashukuru Mungu, unasema kufikiria kujiua, na kwa sababu najua Waislamu mnasema ukijiua motoni moja kwa moja. Ukitaka kumpa shetani access ya kukukamata wewe motoni. Lakini what was your coping mechanism kipindi hicho sasa, wakati ambapo mambo yalikuwa magumu? Kwa sababu kuna ungeweza kutumia tungi, vibaya mno.
Yeah. Yeah.
Ungeweza kwenda kwenye madawa kwa sababu unaona kwamba kama unajua mna kitu kibaya kama mwanaume kuondoka kama ulivyo, yani kurudi kama ulivyoondoka. Yani especially kama una familia, we know this, wewe una familia, mimi nina familia.
Yeah. Yeah.
Tunajua yani hamna kitu kibaya kama unarudi nyumbani unakutana na changamoto pale, unamwangalia mke wako alafu huna unachoweza kufanya.
Kufanya. Yeah. Na madawa yalikuwa yanauzwa barazani kwetu, Mlalakuwa. Supporting family. Baba na mama walinipokea kwa mikono miwili kabisa. Baba akasema, nakumbuka maneno yake, akasema nikuhadisia story yangu ya maisha utalia. Ndio maana mimi mwenyewe sipende kuihadisia. Mimi binafsi sipende kuihadisia. Nilitoka Pemba kwenda Zanzibar kwenda kwa ajili ya kusoma darasa la 8, kwenda kusoma.
Mzee sasa huyo.
Bahati mbaya nimefika Zanzibar nikakutana na mapinduzi ya Zanzibar, watu wakauliwa, na hata mama yangu mzazi mimi alikuwa anajua mimi nimeuliwa, lakini aliuliwa mtu mwingine actually hapo hapo ndani kwao. Wakakimbia wakapanda jahazi, jahazi limekwenda limepotea mpaka Tanga. Kwa Tanga akawa anakatiwa kipande cha mraba, wanaita mraba wa mkonge, ili upewe chakula jioni. Kwa huko ndo alikuanza maisha. Amekuja Dar es Salaam, hana ndugu, hana baba, hana mama. Anasema mimi nimekuja Dar es Salaam sina baba, sina mama, sina ndugu, sina mtu anayenijua. Nimeanza kuuza juisi Kariakoo na toroli. Leo ninashukuru Mungu, nina family, nina watoto. Sidhani kama wewe tayari umefikia niliyofikia mimi. Umepitia niliyopitia. Yaani wewe unarudi nyumbani unakuta kuna chumba na sebule na kula na kila kitu. Kwa hiyo huna haja ya kufikiri wewe ndio ni wanasema end of the road.
Yeah.
Yaani ni challenge ndogo sana. Hayo maneno yalinitia moyo sana sana. Na mama akaniambia afu mtaji utapata tu, usiwe na wasiwasi, utafanya mipango.
Nadia, katika vitu ambavyo wanaume wengi tunakuwa tukilalamika ni kwamba wazee wetu wengi tunasema they don't share the game with us. Yani wazee hawakai na sisi wakatuambia, especially kama una familia, wakwambia bwana kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, unaweza ukakutana nacho, haya yote ni maisha, hii ni kawaida. Do you think kwamba moja kati ya challenges nyingi sana ambazo wanaume tunakutana nazo ni kwamba wazee wetu hawakai tuongee na sisi, au ni jamii tu kwa ujumla?
Well, I don't think ni jamii kwa ujumla, kwa sababu unaweza kukuta wazee wengine wako very close na watoto wao, wanawapa the lay down na kila kitu, na kuna other families baba kabisa is removed. Yani yeye baba unamkuta pale kwanza, wengine wanamuogopa baba, yani there is no communication kabisa na baba at all.
Baba akiingia tu. Yeah.
So inakuwa it's different, inategemea your upbringing, your parents. Unajua na hao wazazi ni binadamu. They have their own challenges, wana experiences zao, wana their own mental health concerns and issues. They have their own traumas walizozipitia.
Yeah.
And as a child, hatufikiriagi sana kwamba mzazi wangu pia ana mzigo wake. We just see we ni mzazi wangu, inabidi you need to assist me. Lakini it's very important kwa wazazi kukaa na watoto wao, so not to overshare, kwa sababu one point ndio we ni mzazi, you're not supposed to burden your child na mzigo ambao haumuhusu. Lakini in situations like that, it was necessary and it was helpful.
Yeah.
It was something that, okay, sijawahi kukuambia in your life because there was never a need, lakini leo nakwambia ili ujue kwamba what you're facing right now, you can get out of. Kama mi niliweza as a young child kutoka nyumbani kufika huko, kufika kuta all the situations, end up on the mainland, end up in Dar es Salaam, and now managing to do this. Well, haushindwi because you have a home base. Basically, it's what he was saying.
Yeah.
It's like you have here, aya, una pa kuanzia.
Una pa kuanzia.
Unapokuanzia.
So wazazi, it's important kufanya hivyo, lakini inabidi mgauge nao. So tunawaambia watoto, "Oh, mi nimepitia XYZ," nyingine inawa discourage. I know a lot of young boys, wazazi wao wanawaambia, "Mimi unajua nimepitia nini? Nimetembea shule, nyinyi mnapelekwa na gari, mnasoma hapa, you have, una nauli, una chakula. Mie mzazi wangu hata hakujisumbua."
Oh yeah.
And that causes them to have now kuanza kufeel helpless and feel like mzazi wangu hanijali. So it goes two ways. Inabidi mzazi uwe very careful, you gauge vizuri kwamba okay, will this be helpful in my child's situation alipokuwepo sasa hivi, ama itazidi kumdemotivate?
Yeah.
And luckily for you, in that situation it was something that was motivating.
Yeah.
Kusikia that.
Nadhani pia kilichosaidia tunasema context na content.
Exactly.
Kwamba muda ule yani wewe ulikuwa unahitaji kusikia kile, like what Nadia said, kwamba
Yeah.
Yeah.
umerudi nyumbani mzee anakuambia mzee, kama unadhania uliopitia ni mabaya, ngoja nikwambie niliyopitia mimi. Lakini sasa sio ulichosema kwamba mzazi ukija tu mtoto labda imetokea hajafanya vizuri shule, unaanza kumwambia wewe unajua mimi nilikuwa natembea na nilikuwa nakuwa wa kwanza, wewe una school bus, na wazazi wengine una dereva anakuchukua hapa anakupeleka huko na bado unafeli, wewe utakuwa kilaza tu sijui na nini na nini na nini.
Exactly. Exactly. Yeah.
Kwa hiyo kama mzazi, yeah. Una watoto sasa hivi Salim, wa kiume unao?
Yeah. Yes.
Wa kiume wangapi?
Mmoja.
Wa kiume mmoja. Ni unahisi ni changamoto ulizopitia wewe zimekushape vipi kwenye jinsi ya connection yako na huyu mtoto na jinsi ambavyo unamlea sasa hivi? Kwanza najua, na kama nitakosea uniambie, najua kama mzazi unatamani mtoto wako asipitie changamoto uliyoipitia wewe.
Yeah.
No?
Yeah, kwa inategemea na changamoto unazozimaanisha.
Nazungumzia ya kurudi nyumbani na familia. Leo hii mtoto wako arudi nyumbani na mke wake, anakwambia mzee bwana, naomba nirudishe mpira kwa kipa. I'm sure ni kitu ambacho huombei kimtokee, kwa sababu it wasn't a good experience for you.
Sio mimi. Yeah, na unajua na si wenyewe, unajua binadamu tunajijua. Ya unajijua mimi siwezi kuwa baba yangu. Unaelewa? Yaani jinsi ambavyo wazazi wangu wamenisaidia kurudi kwenye game ni tofauti pengine mimi ambao naweza nikamsaidia mwanangu. Naamini sitaki mwanangu aje kuwa kwenye situation hiyo pengine kwa sababu mimi sitakuwa helpful kama alivyokuwa baba yangu.
Yo, wow.
Ushaona? Kwa hiyo najitahidi kumjengea mazingira sasa hivi ya kumfundisha toka mdogo aelewe maisha yanakujaje. Kuna msemo wanasema mwanamke, mtoto wa kike anajifunza zaidi nyumbani jinsi ya kuishi, na hata akifikia kuolewa anawekwa ndani anafundishwa tena. Lakini hakuna coaching ambayo mwanaume anapewa. Michael Baruti, umefikia kuoa, oa. Hakuna mtu atakayekuita pembeni sasa Michael, mke unatakiwa ukae naye hivi na hivi na hivi. Kuna baadhi ya nani dini wa Roma kuna mafundisho ya ndoa.
Yeah, waga wa Katoliki tunapewa, kuna semina kidogo tunapewa.
Sisi Waislamu hakuna semina yoyote zaidi ya ukifika mbele ya shehe, shehe atakusomea aya kuwa nenda kaishi kwa mke wako kwa wema, kwa sababu mwanamke ameumbwa muishi kwa mapenzi, na atakusomea kuwa ni ruksa kwenda kuongeza mke wa pili, mke wa tatu, mke wa nne kama una uwezo na kufanya wema. Hakuna maelezo mengine utakayopewa. Yani you are on your own.
Kapambane.
Kapambane, hakuna coaching yoyote. Kwa hiyo hilo kulitambua hilo, namfundisha Ayman mapema kuja kuijua dunia, kuja kuishi, ili asirudi kuja kuwa mzigo kwangu, kwa sababu pengine naweza nisiwe helpful kama nitakuwepo.
Yeah. Wow, that's a nice way to look at it. That's a really, really nice way. Umekuwa philosophical kabisa hapa mzee kwenye hilo. Umekuwa philosophical kabisa. Nikijaribu vile vile kutaka kuzungumzia support uliyopata kutoka kwa wife. Kwa sababu vile vile wadada zetu hapa wa mjini sasa hivi Nadia anacheka. Anajua, pole sana. Nadia leo ana kifua jamani. So she's anakohoa na maji ya moto humu ndani na kila kitu, pole sana. Tunawajua dada zetu wa mjini hapa siku hizi. Especially tunakutana nao kimjini mjini huku, kamata ukasema mapenzi, mimi nampenda na nipenda, tunaenda kufunga ndoa.
Yeah.
Kilichotokea kama kikitokea kilichotokea wewe, tunajua cases nyingi sana za wadada ambao wamekimbia nyumbani kwa mume, sio kwa boyfriend, kwa mume baada ya changamoto kuwa ngumu.
Yeah.
Unaona, baada ya ni mambo kuyumba na vitu kama hivyo, mambo kwa tuna story ya Mark ambayo tulifanya episode yetu ya kwanza kabisa.
Yes, yeah.
Mark, kama umesikiza episode yetu ya kwanza, Mark anasema changamoto zilivyoanza kuwa nyingi nyumbani, wife alikimbia.
Sikiliza. Yeah.
Unaona, ilikuwa ni muhimu kiasi gani kwa wewe, kwa wife kukuamini, na reaction yake kwenye yote yalikuwa yanatokea ili kujenga kiasi gani?
Yeah, na I'm very grateful. Nimeanguka mara nyingi sana. Yaani bila ya wife, na nashukuru wazazi walimpoint yule. Sijui ningekuwa na dude gani sasa hivi. Ningekuwa na dude gani sasa hivi linanila roho.
Shout out kwa wazazi.
Unajua kweli kuna watu wameingia kwenye matatizo kama nilioingia nayo mimi. Pengine yasifikie niliyoyapata mimi, lakini yamekuja kuwa makubwa kutokana na kukosa support ya partner wake. Yaani unarudi nyumbani umekosa, halafu wife anakuambia nina harusi wiki ijayo, lazima niende. Halafu hakuelewi. Na wanawake wengine wa mjini mjini, wewe umekosa, huna pesa ya kumpa, yeye anajua pa kuipata. Unajua kabisa moyoni huyu nikimnyima hela anajua pa kuipata. Yaani ataipata, atapiga simu zake 1 2 3 atapata pesa.
Asa inakuingiza kwenye matatizo mengine zaidi.
Kwa sababu usipompa ataitafuta kwingine.
Nisipompa ataitafuta na ataipata. Yaani ujinga ndio huo mjini sasa hivi. Kuwa ataipata na ataipata kweli. Hilo ni tatizo. Yaani wapo watu willing kabisa kumpa pesa mke wako. Wapo. Kwa hiyo mimi mke wangu toka mwanzo matatizo ya kwanza kabisa mpaka sasa hivi. Hakuna, unajua tunaenda mwaka wa 10 wa ndoa sasa hivi.
Wow, hongera mzee.
Shukran. Challenges zipo kila siku, yani unadondoka, unainuka kila siku. Hayo ndio maisha ya binadamu. Kwa tunaanguka kila siku na kuinuka kila siku. Na nashukuru Mungu kuwa tunaanguka pamoja, tunainuka pamoja. Na wakati mwingine mke wangu anakuwa na nguvu zaidi kwenye kuinuka kuliko mimi. Yaani ananipush zaidi mpaka natamani kumwambia utaniua. Wakati mwingine unakuta watoto wamefunga shule, hamna pesa, lakini kama mzazi unaona ni watoto niwapelekee hata Zanzibar wakatembee, niwapelekee hata Morogoro basi Mikumi. Wewe anakuambia hapana, hatuna hela. Acha, kwani watakufa? Wewe ulikuwa unapelekwa Mikumi na babako. Na ndio uhalisia.
Ni kweli, ni kweli.
Ulikuwa unapelekwa Mikumi. Sasa kwani watakufa?
Au unataka anasa tu kwa watoto wako.
Unataka anasa. Kwa hiyo hawaendi. Hii tuna haso, yani tuna haso, na kuna kipindi kwetu tuna haso na waifu anaamka asubuhi, mimi nalala na najieka, bwana mimi siwezi kutoka. Anatoka saa 12 asubuhi, mimi ananiacha nyumbani.
Yeah. Kuna siku nilibegi kitu kimoja nilicheka sana.
Na
Ulisema kwamba mtoto wako alisema wewe hufanyi kazi.
alikuwa anamwambia fundi.
Mtoto alisema mama ndo analeta hela zote nyumbani maana baba analala tu.
Mwanangu Nasria alimwambia fundi alikuwa anajenga. Akamwambia mamangu mimi ndo ana hela nyingi, ndo anafanya kazi, anaenda kazini, baba yake kazi yake analala tu nyumbani. Kwa sababu mimi ile kutoka alfajiri ilikuwa ni ngumu sana. Sasa wife inabidi aamke aende akaanze huko, mimi nije nipokee baadaye.
Yeah.
Kwa ni push beyond limit, yani lazima twende, yani twende.
Yeah. Nadia, katika situation kama anakutana nayo, alikutana nayo Salim, ambao pia wanaume wengine wanakutana nayo, how important is it kuwa na, ni muhimu, okay, najua ni muhimu, lakini just you being mtaalamu wetu tulionaye unaweza kutusaidia kwamba kwa life partner ulionaye, situation kama hii inapotokea, what is one thing that they should do?
It's very important. Yani I think it's everyone knows. Kwa sababu especially if it's kama ni ndoa. Maana huyo ni mtu ambaye mnajenga pamoja, it's together. You know? So kwamba tu unaoa and then wewe ndo unahangaika tu, well mwenzako is just enjoying the fruits of your labor. You know? Kwa sababu any relationship, it's a partnership. Na ni muhimu kwamba both partners wana contribute to the relationship itself. Kwa sababu ikiwepo tu hapo mmoja ha contribute either kimawazo, ha contribute ki support, ha contribute emotionally, then relationship it starts to suffer. So sio tu kwamba inakuwa vigumu on the other partner who has to support themselves and support you and support the family, but inaweka strain kwenye ndoa pia. You know, when one partner and ye kazi yake tu anakaa tu ana depend mwenzangu and they're not offering any support, it really causes a strain. Na support so lazima iwe unaenda wewe ndo unaenda kufanya kazi or whatever. Support ni kwamba you are there, you listen, you offer insight or even offer kusikiliza.
Yeah.
You know, sounding board. Kimawazo tu. That pia ni support. Unakuta watu wengine hata hiyo support hawapati. Yeye tu anataka, as you said, kuna harusi. Like all my friends wanaenda. Na nahitaji gauni jipya, and nahitaji new shoes, and I need to na nahitaji
Cheni ya dhahabu.
Cheni ya dhahabu.
kutoa mchango wa bei fulani because unajua I need to look nice in front of these people, or because that's what we've been doing. Ni kwamba wana fail kabisa kuona mwenzangu is struggling.
Ni waga wana fail au wana ignore? Because kama tumefunga ndoa na mambo unaona ni magumu, then sidhani kama hapo, I don't know, sijui ni mtu anaamua kuignore, anaamua kuweka tu mguu wa shingo kwamba matatizo yako ni yako, you are on your own, au ni I don't know, yani sijui ni nini.
Yeah. You're on your own, eh. Yeah. Ni anafeli tu. Kapo kafeli, hata kama if you are ignoring, unless umeoa mtu ambaye akili bado akili zake sio sawa.
Fellas, marry well. Chagueni wake wa maana.
You know? Yeah, I think hiyo ni muhimu kabla mjaoana ku sit down and say maisha yako hivi. At any point here things will go, you know, haywire or things will get tough.
Akikwambia siwezi, jua.
From the beginning.
Hawezi kukwambia siwezi.
Ndio hiyo shida sasa nyingine.
Kwa sababu kwenye mahusiano Kuna wanaokaa kwa uchumba wa kuonana weekends na au mara mbili kwa wiki mpaka kuja kuoana.
Yeah.
Kwa hiyo wao wanaonana kwenye starehe tu muda wote. Hayo mazungumzo ewa
Maison, Kidimbwi, Element. Sehemu zetu tatu. Hata kanisani au msikitini hatuendi.
watu hamuonani.
Maison, Kidimbwi, Element.
Mnaonana kwenye starehe tu muda wote mpaka mnapanga masuala ya kuoana kwenye starehe.
Yeah.
Hamyazungumzi matatizo.
Ndio.
Na mzee wangu anasema unafikiri hawaoni matatizo? Yaani ni kama pua yako. Yaani wanawake matatizo yako ni kama pua. Yaani ipo na anaiona, lakini macho yameamua kuignore, yanaangalia mambo mengine.
Yeah.
Anaona kabisa hii pua kubwa.
Pua, yaani ukiwa unatembea ukiamua kuiona unaiona. Ipo tu, macho anaiona, lakini ameamua kuignore, anatazama mambo mengine. Kwa hiyo matatizo sio kama hawayaoni. Lakini sasa yeye anataka nguo ya sikukuu sasa. Anataka nguo ya harusi. Sasa matatizo yako ni ya kwako.
Yeah, na hapo character ya unapoenda kuoa, hata like there's character ya mtu tu, tabia ya mtu. Kuna watu wana tabia nzuri na wengine tabia zao kidogo are questionable.
Yeah.
You know? So kama labda in relationships, kama mko pamoja, you've been together for a while, msiwe tu kwenye kila saa wewe mko pamoja tu times of happy moments, you know? Na hii pia sitaki kuwalaumu wanaume, but pia kuna ukiangalia uchumba, unamtumia pesa, wewe babake unamtumia pesa, allowance sijui,
Say it, Nadia, ongea tu. Yeah.
Yeah.
kumnunulia kila saa vocha, gifts constantly, unajua it's ndio it's
Mwanaume pesa.
Kwa sababu tusipotoa kuna mwingine atatoa.
I don't know. Yeah.
Nadia, issue ni hiyo. Naomba utele.
Hicho unafikiri tunapenda kutoa.
Issue ni
I said that's where you play yourselves, men.
tusipotoa
Sasa tusipo play ourselves tutafanyeje sasa?
tutafanya. Na mambo
Sasa mkikubaliana wote mkasema hatufanyi ujinga huu.
chama cha kuna wasaliti tu.
Haiwezekani. Chama cha wanaume hakuna ofisi na chama.
Alafu kuna wasaliti tu watatoa. Kuna wasaliti tu watatoa. Lakini kuna mtu aliniambia kwamba watu aina hiyo na kidogo naona tumeshift, lakini haina neno. This is Men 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 the Podcast. Tuzungumze. Aliniambia kwamba watu aina hiyo ambao wanahangaika na hizo pesa na kuona kwamba kila saa wanataka hela sijui na nini ni wachache sana compare na wale ambao wapo wengi ambao wako wamelelewa vizuri na vitu kama hivyo. Tofauti ni kwamba hawa wachache ndio wapo kwenye mitandao ya kijamii, ndio wapo nini, ndio wanaonekana, lakini hawa wachache sio kwamba ndio wawakilishi wa chama cha wanawake Tanzania.
Hawaoni. Yeah.
Kwa sababu pengine hatutaki kuconsult wazazi.
There you go.
Hatutaki kuconsult wazazi, tunaangalia picha kwenye hatufanyi
Hamfanyi background check.
Hatufanyi background check, due diligence.
background check.
Yeah.
Hatufanyi due diligence. And wewe shukuru Mungu mama alifanya due diligence yake.
Sana sana.
Yeah.
Unaona? Kwa sababu ungeambiwa uchague wewe mwenyewe.
Mimi nadhani katika moja ya vitu vimenisaidia sana katika maisha, 90% katika maisha haya ninayoishi sasa hivi ni mke bora. Yaani kila siku unajiuliza, ningekuwa hivi singekuwa huyu mke wangu, mimi ningekuwa wapi?
Yeah, Salim, sasa hivi tukiamka asubuhi kwenye mitandao ya kijamii tunaona Range Rover, tunaona Ford Ranger, tunaona upiga picha bako na vitu kama hivyo na nini na nini na vitu kama hivyo. Unadhani kwa watu walio wengi ambao wanakuona na unahisi kwamba do you do that kwa ajili ya kuwa inspire wengine au do you do that just to piss people off? Kwa sababu baada ya hapo watu wanaanza kuandika, da, jamaa anajiona na hela kweli. And hapa unatuambia kwamba kuna muda kweli mpaka sasa hivi kuna
Yeah.
Na mpaka sasa hivi.
muda kweli mambo yanakuwa magumu, yani sio kwamba do you think unafanya wewe ni yako waga ni kuinspire wengine au issue ni kusema kwamba jamani maisha sio serious hivyo, kuna muda mwingine tunaweza tukapost magari yetu?
Unajua inspirations zinatakiwa zitoke kwenye vitabu vya dini na vitabu vya watu walivyoviandika. Yaani usitegemee kuja asubuhi mtandaoni kuja mimi ni kuinspire. Yaani mimi siamki kuja kuinspire watu na maisha yangu.
Yeah.
Sometimes unatakiwa kuishi, yani tunaishi kwa sababu sio ukiona Range Rover ukafikiri Salimu sasa maisha kayapatia. Mzee tuna struggle. Unaamka saa 9 usiku usingizi umekata. Yaani umelala saa 6, unaamka saa 9 usingizi umekata. Alafu sometimes unakaa unaona wife anageuka geuka. Unaenda chooni unarudi. Ukimchungulia huyu kalala kweli. Bwana vipi? Ah, niko macho bwana, usingizi sina. Yaani hizo ni mara nyingi sana inatokea. Mara nyingi yani kuwa unavotuona asubuhi tumeamka tumepanda renji, sio kama tuilala usingizi, yani tuna mambo mengi sana yanatutesa. Kwa ukiona sometimes unapiga picha unaposti, Kuwa unajaribu kujipoza moyo kwa sababu at the end,
Unaifanya ni kwa ajili yako zaidi kuliko kwa watu wengine.
kwa sababu mwisho wa siku ukitaka kuichukulia serious hizi struggle tunazozipitia, ukiamua kuzichukulia serious zaidi, unaweza kuingia kwenye depression tena na tena na tena.
Yeah.
Ushaona?
Drown.
Na kitu kingine, tunaishi mjini hapa kuaminika na watu. Yaani maisha yako unavyoyaishi ndio maisha yako yatakavyoenda. Mimi leo nikienda nikipiga simu moja, "E bwana, nimekwama, hebu nina shida kama dola 5,000 hivi." Tunaona, ah, huyu jamaa anaamka asubuhi na Range Rover aweze kukimbia na 5,000. Pengine sina mfukoni, hata kwenye akaunti yangu hakuna, lakini naweza kupata boost ya mtaji ya kuendelea kurudi kwenye maisha. Kwa sometimes vitu tunafanya, tunajenga brand.
Yeah. Yeah.
Tunaishi kujenga brand, sio kwa sababu yale maisha ndio maisha yetu halisi kabisa, yani huyu hana stress.
Ubonge kama Diamond Platnumz vile. Unaishi kujenga brand, unaishi kujenga.
Sio tunajenga brand, sio kama hatuna stress, lakini tunapigiwa simu actually. Yani mara kadhaa unapigiwa simu, "Salimu we, sasa wewe bwana unafanya fanya biashara, mimi huku kazini kwangu mimi sio mfanya biashara bwana. Nina milioni 30." Na ishatokea, ni sio kama haijawahi kutokea mara nyingi. "Bwana, nina milioni 30, hivi tunaweza tukaizungushaje? Nikupe hii pesa uizungushie." Inatokea mara nyingi yani. Yani uaminifu huo, na kweli tunapewa pesa za watu tunazungusha, tunarudisha, nyingine tunadaiana mpaka leo, zinatokea sana. Kuwa mtu anakupiga kutokana na vile ulivyojiweka. Kwa hiyo hatujiweki hivi tulivyo kwa ajili ya watu wengine waone.
Watu wanasema umaridadi huficha umaskini.
Ewa, kwa sababu usipouficha umaskini wako utapata stress, na wanaume huwa tuongei, hatuna wa kuongea nao.
Yeah.
Usipoficha umaskini unaweza ukapata stress ukajiua ese.
Yeah, sasa cha muhimu ni kujua line. Kuna kuficha umaskini na kuna kuigiza maisha.
Yeah.
Lazima tu mtu, you should be smart enough kujua kwamba wapi ambapo hutakiwi kuvuka mstari. Sababu unaweza ukaficha umaskini ukaendelea na mambo yako, au unaweza ukaficha umaskini ukaamua kuigiza maisha jinsi watu wengine ambavyo wanaishi, ambayo itakuwa challenge kubwa sana. Nadia, you have anything you wanna add in terms of kwa sisi jamii ambavyo tunaishi sasa hivi na jinsi ambavyo tunamwangalia mtoto wa kiume? Do you think, kwa sababu kwanza hatutaki kuencourage watu warudi nyumbani. No, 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 no. We do not want to encourage that. Lakini tunachotaka kufanya ni kufanya watu waone kwamba it is okay. Sometimes mambo hayaendi.
Yeah.
Unaona, unaweza ukakaa ukapambana sana, lakini mwisho wa siku sometimes life happens, things just don't work out. Unaona? So as a community, sisi ambao tunaishi, how do we, tunamsaidiaje mwanaume huyu ambaye tunamwangalia na tunakaa naye aweze kuona kwamba sio mwisho wa dunia ukikutana na changamoto?
It should not be taboo mtu kurudi nyumbani. Kwa sababu imagine uko mtaani unahangaika bado, umekopa kulipa kodi, una stress za, let's say, una madeni, biashara is not going well. Yani ukiwa unaendelea in that situation, toxic situation, let's say, akili yako does not, you are not able to think about all the possibilities ambazo zipo. Inakuwa ni vigumu. So kama unayo support, you have a home base, me I suggest everyone rudi. Because utakuta umeshafika nyumbani, at least kuna this pressure moja has been relieved. Your mind clears out, uanze kufikiria sasa narudije mimi kuanza kuhangaika tena na kupambana tena na what else, unapata fresh ideas. Lakini ukiwa ndani ya chaos, all you see is chaos. So ukiwa ndani ya hiyo situation, yani hamna aibu unless nyumbani kwako wamekwambia hatukutaki, usirudi. Then there you have another challenge. Lakini if you have a place to go to, inasaidia. Inasaidia kupunguza hizo stress, hizo pressure. Hata ukiona kama labda okay, I'm married, mke wangu familia yake wanajiweza kidogo, kutoa hiyo aibu and be like, you know what, mi na akili zangu timamu sasa hivi tuna drown.
Nenda ukweni.
Because fikiria ukiwa unazama, mtu akiwa anazama, ukiendelea kuhangaika kupata ku breathe au kupanda juu, unaendelea unazidi kuzama.
Yeah.
Ukiachia, your body yenyewe inakupandisha kwenye surface, you float. So when you are struggling, instead of kupambana zaidi na kustruggle zaidi, unajizamisha zaidi, tafuta how can I find ways or nani anaweza akanisaidia mi hata at least nikapata nafuu kidogo, ili nipate energy ya kuanza kuangalia matatizo yangu from a fresh perspective. Au muonekano mwingine, au kuna nani ndani ya maisha yangu ambaye naweza nikaongea naye, anaweza akanipa muonekano mwingine. So lazima urudi nyumbani. Find your supports. Nani anaweza akanisaidia kunipa mawazo tofauti when I am struggling? Kwa sababu at that point all you see Yani your view becomes very narrow na unachokiona tu ni majanga tu unayaona.
Kodi, ada, sijui nini, sijui nini.
Unaona tu shida zilokuwa zimepangana pale na zipo nyingi zinakuzamisha. But when you take a step back, unaanza kufungua macho, unaona okay, hapa kuna upenyo fulani hapa. Kuna opportunity. You know? You never know.
You never know.
Lakini ukikaa nayo mwenyewe, ukaendelea kupambana mwenyewe, unakufa nayo mwenyewe.
Nadia, umesema kwamba hata kama unaona ukweni kama mtoto wa kiume ukiona upande wa pili wako vizuri, sio mbaya. Chukua familia yako nenda kwa baba mkwe.
Yeah, you know? Lakini angalia,
Yeah.
Guy!
inabidi ufikirie your intentions. My intention yangu ni kwenda kukaa kule nikatu nikazembea, ama intention yangu ni
Yeah.
Kitonga, kitonga.
kuwatumia as a base. You know? Kama intention yako kwenda kuzamia tena, hiyo ni shida nyingine. Because utakutwa at a time watachoka wao, and then utakutwa na janga lingine.
Yeah.
You know? So think about, okay, intention yangu ni nini? Nataka kwenda hata nyumbani. Kuna wengine warudi nyumbani afu hawaondoki.
Yeah.
Yeah, wapo, wapo.
Kwa sababu anakuwa too comfortable. So ukikaa ufikiria intention yangu ninaenda ili nipate fresh perspective, nipate pa kusimamia, get a stable ground ili nirudi. Get back to where I was or get to where I want to be.
Yeah. Yeah.
Uwe na vision. Mwanamke, mwanaume, wote inabidi tuwe na vision. Unaona kama what you said when you're in the Kenta, unaenda nyumbani, mwambie ndakununulia hiyo gari. That's very important kwa sababu unaweka this, it's like vision boarding. Unaweka vision kwamba mimi sasa hivi ndio niko hapa. Like, but that is what I want to do. That is where I want to be. Na umeinunua hiyo gari.
Yeah.
Yeah.
You know? So it's something ndio sasa hivi siwezi, lakini that's what I want to be. And that motivates you to work hard. Kama ungekuwa hauna vision, ungefika nyumbani, you get comfortable if your wife now does not stress you, au akupoke poke, jamani tupambane, tuhangaike. Unakuwa comfortable mtu, you just ease.
Yeah. I think women should give men the right stress.
Yeah.
Yes.
Yani there's
Yeah, yeah,
Right
yani
yeah.
pressure.
yeah, the right pressure kwamba let's get a house, let's get a car, get a new car, peleka watoto shule nzuri zaidi na vitu kama sio unnecessary pressure.
Yeah. Yeah.
The right stress or the right pressure, I think ni jambo muhimu sana.
Yeah.
Sana.
Yeah.
Yeah?
Sana. Na hiyo right pressure inatoka kwa right woman au right man, kwa sababu wakati mwingine mwanaume lazima ampe pressure mkewe, kwa sababu maisha ni kusaidiana.
Yeah.
Kwa utasaidiana hadi kwenye pressure.
Hey, yani akutie pressure ya kutafuta, lakini iwe right pressure.
Yeah. Eh.
Yeah. Salim, as we are winding up, tunamalizia sasa hivi. If there is one thing ambacho unaweza ukashauri kwa mtu ambaye probably is going through, labda anapitia kile ambacho ulipitia wewe, ukiambiwa mshauri mtu kama huyo, mtoto wa kiume, ushauri wako utakumpa ni upi?
Kushindwa ikubaliki. Yani hiyo ndio ushauri wa kwanza kuwa unajua kuna watu wengine wana maana mimi nimeongea mbali ya milioni 50, milioni 10, milioni ngapi.
Watu wasije
Kuna mtu anaona picha tofauti. Yani mtu ana struggle sasa hivi, ana mtaji wake wa 500,000, amefungua anauza makava ya simu, anaona mimi nimeongelea, kwa hiyo kama hii habari haimhusu. Yani kila mtu ana level ya stress kutokana na kichwa chake. Yani matajiri, maskini, kila mtu ana stress ni stress. Usione ya kwangu leo nikuta ni kwa sababu eti nilikuwa naongelea habari ya milioni 50, milioni 30, milioni 40 ambazo zilikuwa za kwangu, nimeachiwa madeni. Kwa hiyo ukijikuta kwenye situation yoyote ya very stressful, huoni mbele, tafuta step ya kuchukua. Yani usikubali kushindwa kuwa, kwa sababu watu imetokea watu wamejiua, depression mpaka mtu ameamua bora nijiue. Tafuta step, chukua step yoyote ya kuanza, fanya, yani fanya. Amka asubuhi kuwa nimefanya 1 2 3 hayaelekei, sasa nafanya 4. Tafuta solution, usikubali kuwa naongea na watu. Hakuna kitu kikubwa kama kuongea. Kwa sababu sisi kama mimi na mpaka nafikia kuja kupata solutions ni wife alianza kuongea na dada yake. Mimi nilikuwa sitting room, narudi chumbani namsikia anaongea na simu na dada yake kuwa tumeshagonga mwamba. Wakati huo kila kitu nilikuwa nakibeba mwenyewe kichwani. Stress zote nazibeba mwenyewe kifuani, hata nyumbani wazazi hawajui. Zaidi wanajua gari limeharibika, Juma kakimbia na hela, lakini hawajui ukubwa wa tatizo. Wanajua tutakopa tu. Sio tatizo, si Juma kakimbia na hela ta. Kwa hiyo nilivyomsikia wife anaongea na dada yake, nikaingia ndani, ndio tukaanza kushauriana, bwana hela dada yako bwana tuweze kuchukua. Tunafanyeje? Kuanza kulizungumza lile jambo. Siku ile nilala kwa amani kwa sababu tayari tulianza kuzungumzia solutions mbalimbali, turudi nyumbani, Hapana, tukatafute nyumba ya bei rahisi kidogo, labda chumba kimoja tu na sebule.
Yeah.
Hapana, tukaongee na mzee atuvumilie. Tukishaanza kuongea solutions na usingizi usiku ulipatikana. Kwa hiyo nikalala kwa amani, kwa hope tu.
Ukalala kwa amani siku hiyo.
Yani sikupata solution lakini nilipata hope.
Yeah.
Kwa hiyo mtu yote ambaye kwenye situation either ilikuwa ipo kubwa kuliko ya kwangu, ndogo au vyovyote ambavyo yeye anitafsiri kwake ni situation. As long as ina stress aongee. Yani atafute mtu yoyote anayeweza kuongea naye, amuhadisie, atoe kifuani. Hakuna mtu aliyeweza kurudisha kutatua matatizo yake kwa kuyaweka kifuani. Anaamka asubuhi hatafuti solution, hayaongei, anayo tu. Pili, atafute solution, yani afanye chochote ambacho anahisi yeye kitafanyika, afanye. Na watu wote wanaoamka wanafanya, sio unawakuta barabarani usifikirie hawana stress, wana stress kuliko za kwako. Lakini mtu anaamka asubuhi analazimisha, lazima niende, lazima nifanye. Na wote ndio tunafanya hivyo. Tunaenda. Na cha tatu cha mwisho ni kujipa hope. Kwa sababu haufi. Yaani una stress, labda kufa ujiue au siku yako ife. Lakini kwa sababu haufi, kesho ni siku nyingine. Yaani lazima uwepo.
You live to fight another day.
Yes, you live to fight another day. Kwa hiyo fight, yani wewe jipe hope. Na mimi mwaka huu mimi nitayamaliza tu. Mwisho wa siku yataisha. Kama namwambiaga mke wangu. Tunafika sehemu tunakuwa unaambia unajua yatakwisha. Unafikiri tutaishi hivi milele? Kama Mwenyezi Mungu kaamua sawa, lakini yatakwisha na tutacheka tena.
Yeah, I think the only thing is kufikiria kwamba kuangalia failure kiutofauti. Unajua, most of the time when we fail at something, we lose hope.
Yeah.
But inabidi tuangalie failure as feedback. Kwamba nimejaribu hichi, hakijaenda vizuri. So chukua hiyo as feedback kwamba hapo nimejifunza. Usiamini tu watu just because they appear kuwa that they're nice, they're polite, they're humble, they're decent human beings. Au kuanza kitu and then kikafeli, inabidi uchukue hiyo as feedback. Why did it fail? What happened? Where did I go wrong? Nawezaje ku fix the situation? So a lot of us tunaangalia failure as okay, nimefail, nimefeli hapo, yani nimeshindwa. But sio hivyo. Yani failure is just feedback kwamba umejaribu hivi, haijafanya kazi, hayajaribu kitu chengine. Lakini tumia hiyo feedback. So tu unajaribu the same thing, unafanya makosa hayo hayo, unaendelea kurepeat makosa, hapana. Unachukua hiyo tena, ukichukua as feedback, that's when you learn, unajifunza kutoka kwenye hiyo shida ulopitia, issue ulopitia, and then next time unakuja na muonekano tofauti. So hata ukifail na hapo unapata masomo mapya, unapeleka tena.
Upeleka kwingine.
So yani vijana wengi wanachukulia failure as the end, nimefeli basi, yani hapo ndo mwisho wangu, but no. Failure ni an opportunity for you to learn.
Jay-Z alisema mstari mmoja ambao naupenda sana. Anasemaje? "I will not lose, for even in defeat there's a valuable lesson learned, so it evens up for me." Inabidi nimtaje Jay-Z kidogo hapo. Lakini yeah.
Kuongezea aliposema Nadia kwenye kujifunza kutokana na makosa, yani ulipofeli, bahati mbaya hiyo lesson nilikuja kuisoma baadaye kwa sababu sikuendelea tu, Shafina alikuja akaniibia.
You needed to learn the lesson again.
Kwa mistake ile ile niliyoifanya kwa Juma.
Ya kumwamini.
Japo hakuniibia sana.
Ambaye Shafi alikuwa ni utingo wa Juma.
Oh.
Nikaja nikakaa zaidi ya miaka 5 sijamwamini mtu, nikaja nikamwamini Anuari akaniibia tena.
Oh my God.
Juma, Shafi na Anwar wote wamekuuliza.
Kwa hiyo najua wife akisikiliza huko anasema at least huyu jamaa ameadmit. Ameadmit huwa anaamini watu kuliko mke wake. Kwa sababu anaambia wife ameniambia, familia imeniambia sana una mistake kubwa sana unaifanya ya kuamini watu.
Na inawezekana wife alikwambia achana na watu. Yeah.
Yaani unatokea tu unamwamini mtu na anakupiga, na mara ya kwanza nishapigwa, mara ya pili, mara ya tatu, mara nne.
Yeah.
Yaani kwa ni lesson ambayo ni wewe ambayo watu wanatakiwa isome.
Yeah.
Yeah. Na wewe umeshagundua weakness yako siku zote ni kuamini watu.
Ni uaminifu.
So now umejua issue yako ni uaminifu.
Nimejua muda mrefu na inatokea naamini tena. Na siwezi kugaranti kama sitoamini tena.
This is Men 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 The Podcast. Asante sana Salim kwa kuja na kushare na sisi. It's been great. Na I am
Thank you.
Shukrani sana.
sure mtu mwingine ambaye anasikiliza, ambacho I hope moja, kama unapitia changamoto jua moja sio mwisho wa dunia.
Yeah.
Pili, hauko mwenyewe. Lakini tatu, ambayo ni la msingi zaidi, Kama unaona unahitaji mtu wa kuongea naye kuhusu hili, kama unaona unahitaji, you're a man, hata kama ni mdada umepitia hizi changamoto, lakini if you feel like you need somebody to talk to, you can reach out kwangu, au naweza nikaconnect na Salim pia ambaye anaweza akakusaidia hata kukupa ushauri na kuona kwamba sio mwisho wa dunia kwa changamoto ambayo, of course kumpata Salim ni rahisi zaidi, nadhani kwa watu wengi wanaosikiliza wanaweza wakampata, but kama huwezi kumpata, find a way to reach out to me.
Yeah.
Nimetaja kwamba we have an Instagram account na Twitter account @menthepodcast. Send us a DM and then maybe nitakulink up naye. But if you feel like unahitaji kuongea na Nadia, ingia kwenye Instagram, nenda kwenye Mind Matters TZ, Mind Matters TZ, and then ukifika pale kwenye bio yake kuna link imewekwa nzuri kabisa. Ukiingia pale you find all the means ya jinsi ambavyo unaweza ukamcontact. To all the kings out there, it is not the end of the world, you know? Sio mwisho wa dunia guys, sio mwisho wa dunia.
Yeah.
Na dhumuni letu kubwa ni kujaribu watu kuanza kuelewa na watu kuanza kufunguka. Tusikae na vitu moyoni, kwa sababu yani najua tu mimi mwenyewe nishakaa na vitu moyoni na sasa yani huwezi kulala, una suffocate, yani una suffocate vibaya mno. Alafu mtu anayekujua anajua kabisa kwamba una shida, na akikuuliza bado unasema hamna kitu, lakini no man, open up, ongea, ongea kuhusu vitu, kwa sababu like you said, kuongea haimaanishi utapata solution, lakini ni mwanzo mzuri, ni mwanzo wa kwanza kumwambia mtu afahamu kwamba changamoto inapitia.
Yeah.
Alafu unajua there is a very good feeling that comes with relief. Yani kama
Yeah.
It's like a burden inatolewa.
ukishare na mtu, yani unatoa, unaona umetoa kabisa mzigo. Kwa hiyo let's do that. Till next time, mimi naitwa Michael Baruti. Asante sana kwa kusikiliza Men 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 the Podcast.
Men Men Men, the Podcast.